Alright. E bwana, miongoni mwa kitu kizuri sasa hivi kwenye muziki wa hip hop hapa Tanzania ni kuhusiana na ongezeko la msanii mpya wa Chief Goodlive kutokea kwenye record label ya Chief Loot Music. Hapa the one and only tunamzungumzia mshikaji wetu Scorpion. Bwana, kama hizi siku mbili tatu Young Lunya aliweza kutoa freestyle yake. Unaelewa eh? Yes, ni tunafahamu kwamba Young Lunya anakuwa na zile session za freestyle kwa sababu ndio kitu ambacho Young Lunya ambacho anajitofautisha na wasanii wengine wa hip hop. So aliweza kutoa ile ni diss track. Tunafahamu Young Lunya ana visanga kibao sana na watu kibao. So mule kama ameenda kumalizia asila zake, si unajua? Oh yeah. Sasa bwana, baada ya Young Lunya kuweza kutoa freestyle ile bwana, naye msanii wa Chief Goodlive kutokea kwenye record label ya Chief Loot Music Scorpion aliweza kutoa naye freestyle yake kutumia biti lile lile ambalo Young Lunya aliweza kulitumia katika freestyle yake. Si unajua, naye aliweza kupita kama uwezo wake unavyomruhusu. So kumekuwa na comparison kwamba mfananisho kati ya Young Lunya pamoja na Scorpion. Of course kwangu mimi sipo hapa kusema kwamba nani ni mkali, umeelewa? Wote wamefanya vizuri, wamefanya kwa level yao ambayo wenyewe wameona kwamba wamekamia, wameua. So tukianzia kwa Young Lunya, tumemzoea ameua kinoma noma. So tukienda kwa Scorpion, kwa sababu for this time naye ameonekana kwamba anaitaka, umeelewa, hii competition kama anaitaka fulani hivi. Yaani ukisikiliza the way alivyokuwa ana freestyle ana rap, unajua kabisa hapa kwamba alikuwa anataka nini, umeelewa? Kwanza alikuwa anataka kuweka ile attention baada ya Young Lunya kuweza kutoa ile freestyle kwa beat ile, naye akaona itumie vile vile. Walitaka ajue kwamba ana uwezo gani na ameweza kufanikisha hilo Scorpion kwa sababu beat amelitendea haki, hajaweza kutuangusha hata kidogo. So kwangu mimi ni kitu ambacho nakipenda kwa sababu competition haya ma diss track ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kukua kwa muziki wa hip hop. Hizi freestyle diss track hata kwa wenzetu kule nchini Marekani, umeelewa bwana, Drake pamoja na Kendrick Lamar. Tukirudi miaka ya nyuma kidogo ya sabini sabini huko, umeelewa, kulikuwa na Tupac Shakur pamoja na B.I.G Notorious, umeelewa, walikuwa wanachanana sana. So ni kitu ambacho kiliweza kuleta kwamba ile muziki wa hip hop watu kufuatilia. For this time around, kwangu mimi naona kwamba msanii wa muziki wa hip hop ni kama umepoa hivi kibongobongo, na wasanii wachache wamekuwa wakifanya muziki wao. Hapo kati aliweza kutokea Toxi na Young Lunya. For this time issue ikaishia chini chini sana. Sasa hivi tunavyoongea kwamba Scorpion kutokea pale Chief Loot Music naye ameona kwamba embo afanye kile kitu ambacho yeye anakiona kwamba ni sahihi kitachomfanya kujulikana kwa watu na kufanya muziki wa hip hop kuwa kwenye competition. So hizi freestyle zote zimetoka. I hope kwamba kila mtu ameitazama, na kama nilivyoongea mwanzo, siko hapa kusema kwamba nani ni mkali. Wote wamefanya kwa uwezo wao ambao wenyewe wameona wamekamia, wameua kinoma noma, si ndio eh? Yeah. Shout sana kwa muziki wa hip hop kwa sababu hizi issues zinachangamsha muziki wa hip hop kama nilivyokuambia. Yaani pasipokuwa na ma diss track, umeelewa, pasipokuwa na makundi makundi, oya, muziki unakuwa unapoa eh? Yes. So Scorpion ni kitu kizuri, shout out kwako, umefanya kitu kizuri. Young Lunya, hatuna mashaka na wewe kwa sababu siku zote huwa unafanya best, si ndio? Okay, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile habari zote za kiburudani, lakini pia usisahau kuweka comment yako. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dim Swati Msafi kwenye roundup ya Fim Online. Shout za kutosha ziende kwa nani? Kwa kameramani Joe X ambaye yuko behind the camera, ambaye anahakikisha kwamba Dim Swati kwenye roundup ya Fim Online na shine kama hivi. Until next time.